Hapa mbele kidogo, wakati hata bwana Joseph Kabila aliweza kufanya ile discours, aliintimider république ndani ya ile discours na kusema musisahau ya kwamba mie niko jeshi, nilishaka prêter serment ya kusema niko jeshi na mimi naweza mwanga damu yangu juu ya kijeshi. Tena akakuya ndani ya fazi enye rébellion iko wa rebelles. Ukiona matweet zenye zilikuwa à partir ya le 25 mwezi wa tano mwaka hii enye tuko nayo 2025, dans la suite wakina Bertrand Bisimwa, Corneille Nangaa, ukiona tweet zao walikuwa wanapokea kama un patron, boss ya mouvement yao anaonekana na kuenda kuonesha watu wengine. Hata ndani ya kulisi walisema anawaelezea ya kwamba Beni Butembo sasa hivi nitafika kule, nitaangalia sécurité yangu, nitafika. Nikusema watachukua kwa nguvu miji ya Beni ya Butembo, watachukua kwa nguvu miji fulani fulani. Leo tena inakuwa sasa anaenda kujikuta anasema na waopposants. Bwana, mabibi na mabwana, tujiulize, bwana Joseph Kabila iko opposant politique, iko rebelle, iko kitu gani ndani ya hii Kongo? Ninataka nifanye analyse fulani ni ya kuonesha ya kwamba kuko batu mwa hii Kongo banye walishaona que hii République Démocratique du Congo, acha niseme Swahili ya kwetu, iko boro yao, iko kitu yao, propriété yabo, bo njo biko na neno ya kusema ya mwisho, wakipenda iende mbele naenda, wakipenda irudi iende. Hii hata maneno yenyewe niko nasema, mnajua ya kwamba à un certain moment hawa wa Joseph Kabila na wengine na wakina Nangaa wanasema no no, si njo tulitiaka Tshisekedi pale. Inakuwa sani kope yao, acha niseme Swahili ya kwetu yenyewe watu wanasikia vizuri hapa ndani ya Kongo. Inakuwa kama vile RDC ilishakuwa kakope ka watu fulani fulani, bao njo banapendaka iende hivi na inaenda hivi, wanasema tufanye hivi tufanye hivi. Leo tujiulize, Joseph Kabila iko na statut gani? Iko opposant politique, iko chef rebelle? Sababu tulimuona kuba rebelle aka réunir batu na barebelles wakafurahi, alikuwa kocha, unaenda kuona heshima zenyewe walimpatia, wanamuchunga na kuwapatia wa militaire, wanampa wa militaire wa mingi sana kumuchunga. Iko na statut gani? Eske hii ya kusema sauvons le Congo haiko distraction? Wanatayarisha njo vita ya nguvu sana na kuangalia banye walikuwa ba opposant politique, banye wamechoka na wanasema na sie tukamate bunduki wabaingize ndani ya kope yao ili tuende kushtuka kesho. Kesho yake silaha zinakuwa tena, rébellion mupya inatokelea enye na M23 na FCC kama njo AFC itakuwa ndani yake. Ile njo maulizo yenye tuko najiuliza na tuko na analyse, tunaenda kuona ya kwamba watu wenyewe wanawazaka inji ya Kongo iko kope yao, iko shida sana. Kitu ingine tunajiuliza, nini enye bwana Joseph Kabila anaweza kuletea Kongo enye hakufanya ndani ya miaka 18? Tunajua bwana Joseph Kabila alifanya mavitu ndani ya Kongo, mwa ile vitu alikamata yeye iko na zoo ya mzuri sana, parki ya mzuri sana, ukitaka zèbre utaiona, ukitaka lion utaiona, ukipata lakini zoo hapa Kinshasa ukikuta ni vitu vilishaka bomoka zamani. Mwa ile miaka 18 hakujenga zoo hapa, hakujenga maparke ziko naendelea kubomolewa, lakini ukipenda uone manyama enda kwa Joseph Kabila. Na ukitaka kuingia tu mwa ile parke kuanza mwanzo mpaka mwisho ni goudron, na tunajua barabara ngapi hazina goudron. Nikisemea hata barabara ya kwetu Beni Kasindi, hii miaka yenye 18 yenye bwana Joseph Kabila alikuwa comme président, hakuna siku ilipataka goudron. Ingia ndani ya ferme yake, ona goudron namuna iko kule. Hivi unaenda kuona ya kwamba kuna vitu vingi ambao watu tusiende kudanganyika na kuenda kuonesha ya kwamba aba batu banataka kutudanganya. Leo wako na barebelles, kesho tena nataka réunir opposition, kesho yake mbona aba batu wanataka tukamata kama vile ziaka ndani ya nchi yetu ya Kongo. Tuende kufungua macho, tuangalie mzuri sana hii maneno yenyewe ilikuwa kule Kenya, Kenya ambao relation yake haiko mzuri sana na Kongo, Kenya ambao nayo yuko na magumu ya kwake. Tunataka kutoa kwanza pole kwa Wakenya wote ambao wanaweza kutufata kwa ajili ya kifo ya mzee. Mzee aliweza kufariki, mzee ambao alikuwa opposant mkubwa sana ndani ya nchi ya Kenya. Tulifata hotuba mbalimbali, tunatoa pia pole kwa Wakenya wote, na ni kwa ile wakati njo kisha tu réunion ya Joseph Kabila tunasikia na kifo Ya bwana Raila. SK hii haiko enye leta bala na Wakenya wanapoteza hata baba kule, sababu wanapokea kitu ambacho sisi wa Kongo hatufurahi. Ndani mule wanasema dialogue ni vizuri sana. Hakuna Kongole mwenye anaweza katala watu waweze kuzungumuza juu ya nchi ya Kongo. Ninamfuata hata Rais Tshisekedi anasema le dialogue doit être permanent. Ni kusema dialogue inapaswa kukua tu. Mais dialogue ya watu gani organisé na nani na itakuwa organisé namna gani? Hii ni kitu ambacho sherti tuweze kuiangalia vizuri. Tunawashukuru, tunajua mlikuwa wengi kutufata kwa hii saa, kwa mchana wa leo ama kwa saa ambao unatufata. Tunawashukuru sana na tunasema kwa siku ijayo.